Majina naitwa Lucia Lucas, ni mjasiriamali. Katika elimu tunayopewa ya ujasiriamali inakuja kutunufaisha sisi, kutuongezea kipato, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa hatuwezi kufanya kitu chochote kama sisi kina mama wa nyumbani, ila tangu tumeletewa elimu ya ujasiriamali tunaweza kutengeneza sabuni, tunaweza kutengeneza batiki, kusaidia kujikizi na mahitaji madogo madogo, kwa sababu tumeshaanza kufanya biashara kama wajasiriamali. Wito wangu kwa jamii, ninachoomba ni sisi tu kushirikiana katika mafunzo. Tukiletewa fursa kama hizi, inabidi tujitokeze ili tuweze kupata manufaa kama haya tunayopata sisi kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya chochote.
Naitwa Filimoni Yohana Katopi, ni mkazi wa Kifanya. Kilichonisukuma nijifundishe kwa mafunzo haya ni ujasiriamali mdogo mdogo kwa ajili ya biashara. Hivyo mwandishi. Funza kwa biashara kwa ajili ya biashara ndogo ndogo na kukuza biashara zaidi.
Kwa majina naitwa Maria Isdori, ni mjasiriamali lakini pia ni mkufunzi wa ujasiriamali. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufundisha wanawake na mabinti walio katika mkoa huu wa Njombe. Mafunzo haya yameandaliwa na Halmashauri ya Njombe, lakini vile vile ni mwakilishi wa vijana wa kike na wa kiume kupitia Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC. Lengo la mafunzo haya ni kuweza kuwawezesha vijana na wanawake, hususan ni vijana wa kike walioko mahali hapa, waweze kupata taaluma ya kutengeneza sabuni, batiki pamoja na mafuta ya kupaka. Vile vile wameweza kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za kuogea. Tuna imani kubwa kwamba kupitia mafunzo haya basi vijana wa kike na wa kiume walioshiriki mafunzo haya na wanawake wataweza kupata kipato ambacho kitaweza kupunguza ule umaskini, watapata masoko mazuri. Niwakaribishe kwenye chemba ya TWCC, wasiishie kujifunza tu haya mafunzo, niwakaribishe katika chemba ya wanawake TWCC waweze kupata zaidi na kujiunga kupata masoko kwa ukaribu zaidi. Asanteni, ninawakaribisha muendelee kujiunga nasi mpate mafunzo mbalimbali. Kwa majina naitwa Maria Isdori, ni mjasiriamali lakini pia ni mkufunzi wa ujasiriamali. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufundisha wanawake na mabinti walio katika mkoa huu wa Njombe. Mafunzo haya yameandaliwa na Halmashauri ya Njombe, lakini vile vile ni mwakilishi wa vijana wa kike na wa kiume kupitia Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC. Lengo la mafunzo haya ni kuweza kuwawezesha vijana na wanawake, hususan ni vijana wa kike walioko mahali hapa, waweze kupata taaluma ya kutengeneza sabuni, batiki pamoja na mafuta ya kupaka. Vile vile wameweza kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za kuogea. Tuna imani kubwa kwamba kupitia mafunzo haya basi vijana wa kike na wa kiume walioshiriki mafunzo haya na wanawake wataweza kupata kipato ambacho kitaweza kupunguza ule umaskini, watapata masoko mazuri. Niwakaribishe kwenye chemba ya TWCC, wasiishie kujifunza tu haya mafunzo, niwakaribishe katika chemba ya wanawake TWCC waweze kupata zaidi na kujiunga kupata masoko kwa ukaribu zaidi. Asanteni, ninawakaribisha muendelee kujiunga nasi mpate mafunzo mbalimbali.